Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha na kualika kuangalia na kufuatilia kipindi chetu maalum kabisa kinachojulikana kwa jina la Darasa ya Riyadh Salihin, ili kuwakumbusha na kuunganisha yaliyopita na ya sasa. Ni kwamba bado tunaendelea na hadithi ile nambari 49 miongoni mwa hadithi za Riyadh Salihin, hadithi ambayo ilikuwa ni moja ya hadithi zilizo katika mlango wa subra. Leo hii tulikuwa tunaendelea kuona subra ya mama aliyejulikana Ummi Salama. Ni pale alipokuwa anauguliwa na mtoto wake, maradhi yakamzidi mtoto, hali ikawa mbaya mno. Lakini katika mazingira ambayo baba wa mtoto alitoka nje ya nyumba kwa mambo mengine ya hapa na pale, huku nyuma mtoto wao alifariki. Lakini mama alikuwa na ujasiri na subra, akamhifadhi mtoto vizuri pembeni, na yeye akakaa mkao wa kawaida kabisa, kana kwamba hakuna kilichotokea au hapana jambo lililotokea. Bali zaidi ya hayo, mama yule alijinadhifisha, akawa maridadi kabisa, kiasi kwamba aliporudi Baba Salama na kufadhaika kuuliza hali ya mwanawe, mama huyo akamwambia, hivi sasa ametulia kuliko mara zote unavyojua wewe. Ni neno la ukweli, ametulia kwa sababu hawezi kufurukuta tena wala kutaharaka. Lakini baba alilichukulia ni nafuu ya mwanawe, na kwa kuwa huyu mama tayari alijiweka vizuri, amejiremba, amejipendezesha, amejipamba vizuri, baba hakusita kutamani haki yake ya ndoa, na kweli likafanyika tendo la ndoa. Na baada ya kufanyika tendo hilo na kukamilika na kila kitu, ndipo mama Umm Salama anamwambia mumewe kwa njia ya swali, hivi mume wangu Baba Salama, nini rai yako? Nini maoni yako? Wewe unaonaje kama mtu alihifadhi kwako amana kisha akaja akataka apewe na ile ile amana, hivi kuna namna yoyote ya kuchukizwa au kubughudhi? Yule bwana hakusita kujibu kwamba hapana, ni haki yake kutaka amana na ni wajibu aliyepewa amana kutoa amana. Ndipo alipomwambia na kumwekea wazi. Kwa lugha nyingine hapo mama akapasua jipu pwa, akamwambia basi tegemea ujira kwa Mola wako, mwanao amekufa. Baba alikasirika, akamlaumu mkewe, unanipa habari za kifo cha mwanangu baada ya haya yaliyojiri? Ala kule hali, hiyo ndio subra ya mama huyo aliyejua nini maana ya kuwepo duniani na nini maana ya kuondoka, lakini aliyejua nini maana ya kuruzukiwa na nini maana ya kuondokwa na hiyo riziki. Mwisho wa yote mtoto akastiriwa akazikwa. Lakini riwaya zinasema tendo lililotendeka lile ilitokea kuwa ni sababu, kwa sababu Mtume swalla sallam aliwaombea kheri Allah awabariki kwa jambo lenu hilo mliolifanya usiku huo la kukutana kimwili, tendo la ndoa. Wanasema wenye kusema akazaliwa mtoto mwema, alibarikiwa kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia alifunguliwa koo kwa kupewa tende zilizoletwa, alilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupondewa pondewa na kusagiwa sagiwa. Sasa ziko riwaya zinasema, na hii imo katika Riyadh Salihin, na hapa ndipo tunapoweza kuendelea na darasa yetu kwa kusema, baada ya kuambiwa thumma hannakahu wasammahu Abdallah, kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alilifungua koo la mtoto yule kwa kumlisha zile tende ambazo alizisagasaga kwa kumtafunia tafunia zikawa laini, zinaendana na hali ya koo la mtoto mchanga. Wasammahu Abdallah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita yule kijana jina la Abdallah. Hadithi muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Imamu al-Bukhari ameipokea kwa nambari 5470 na Imamu Muslim kwa nambari 2141, na pia iko maeneo mengine. Imamu Nawawi anaendelea kutuambia wa fi riwayati al-Bukhari, na katika mapokezi mengine ambayo amepokea Imamu al-Bukhari peke yake, kwa sababu tukisema muttafaqun alayhi ni hadithi inayoendana sawa alivyopokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Lakini pia kuna mapokezi mengine infarada bihi al-Bukhari, amepwekeka nayo Imamu al-Bukhari, manake ni riwaya yake peke yake. Kwenye riwaya hii qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna amesema faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika watu wa Ansar, wenyeji wa Madina, katika kulizungumzia tukio hili la subira ya mama iliyopelekea tendo la ndoa, hatimaye kupatikana mtoto. Mtoto huyo akapata baraka na kheri, akaombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akafunguliwa koo kwa kupewa kitu laini tende na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu katika Ansar ambaye jina lake hapa halikutajwa, yeye anasema faraaitu tis'a, nimekawaona tisa, yani faraaitu tis'ata auladin, niliwaona watoto tisa walizaliwa, kulluhum qad qaraa alquran, wote hao walikuwa wamesoma Qurani na kuwa mahafidhi wazuri waliokuwa wametokana na mtiririko huu. Yani anakusudia hapa min auladi Abdillahi almaulud, kutokana na watoto wa Abdallah huyu aliyepatikanwa katika mazingira haya ambayo mama alificha siri ya kufiwa mpaka ikatokea akakutana kimwili na mumewe. Watoto wale walioombewa, mimba ile iliyoombewa, kilichopatikana kilikuwa ni kizazi chema kiasi kwamba watoto aliwaona bwana huyu, anasema tisa hawa wote walikuwa mahufadhi wa Qur'an. Faraaitu tis'ata auladin, niliwaona watoto tisa, kulluhum qad qaraa alquran, wote hawa wakiwa wasomi wazuri walioisoma Qur'ani. Yani ankusudia hapa min auladi Abdillahi almaulud, watoto wa Abdallah yule ambaye amezaliwa hapa. Na kwa riwaya hii ya Bukhari ya peke yake ni hadithi nambari 1301. Sasa basi, baada ya hayo, ndugu mtazamaji, tunarudi kwenye tukio lenyewe zima.
Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imamu Muslim inahadithia mlolongo huu huu. Na usisahau ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV kwamba ni mwendelezo wa hadithi katika mlango wa subira na uvumilivu na ustahamilivu. Wa fi riwayatin li Muslimi, na katika mapokezi mengine yaliyopokewa na Imam Muslim yasema mata ibnun, alikufa mtoto li Abi Talha, wa Abi Talha. Mata ibnun, alikufa mtoto li Abi Talha, wa Abi Talha aliyezaa na nani? Min Ummi Sulaimi, aliyezaa na Ummi Sulaim. Faqalat li ahliha, aliwaambia huyu mama familia yake baada ya kutokea yaliyotokea ya msiba ule na kitoto kile akakihifadhi sehemu, alisema la tuhadithu Aba Talha, msimsimulie Abi Talha bibnihi, habari ya mwanawe kwamba ameshakufa. La tuhadithu Aba Talha bibnihi, msimhadithie Abu Talha kuhusu mwanawe, hatta akuna ana uhadithuhu, mpaka iwe mimi ndiyo ninamuhadithia. Ndugu mtazamaji, matukio kama haya, maelezo au ahadithi kama hizi, tunakuwa na mengi ya kujifundisha. Huu ni msiba. Wewe ungefikiria ni jambo la busara umwambie unamficha nini? Kwani ndio iwe nini? Mungu ashachukua chake, amechukua. Hapana. Kuna wakati mwingine mtu unatafuta mazingira yaliyo salama ya kumwambia, au pangine unaona nikimwambia jambo kadha itakuwa halifanyiki, kwanza wacha lifanyike. Haiwezekani mwanamke uliofunzwa ukafunzika, limetokea jambo la kushtua, mumeo amerudi anakotoka, umeandaa chakula au utaandaa chakula, hujampa hicho chakula, mlo hasa wa kawaida, hatukusudii tendo la ndoa hapa, hujampa chakula akala, unamshtukiza, bwana mume wangu hapa alikuja fulani, bwana kaka yako amekufa, au nani wako amekufa. Musiba ndio musiba, aweza akanyong'onyea akashindwa kula, matokeo yake akaukabili huo musiba katika hali si nzuri. Mwache ale aishi katika mazingira unaona sasa hata itakavyokuwa kwa vyote ajue, unamjulisha. Huyu mama aliwaambia watu wenye kiherehere, la tuhadithu Aba Talha, msimhadithie Baba Talha bibnihi, habari za mwanawe kuwa ameshakufa, hata akuna ana, mpaka niwe mimi uhadithuhu, namsimulia mwenyewe. Usije ukasema haya maneno si ya mwanamama tu, inakuwaje iwe hoja kwetu mpaka tuyachukulie kuyafanyia kazi, tudadavue sheria humu tuseme ni sunna kufanya hivyo. Usisahau kwamba huyu mama alichokifanya kilimfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hakupaniki, bali aliwaombea Mungu. Hii inaingia katika sunna tunaita sunna takriri, sunna ya kukiri jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba limefanywa, lakini yeye hakulikemea. Kwa kuwa hakulikemea ni jambo zuri, tunamusia awe ni mwanamke awe ni mwanamume, una habari nzito unataka kumfikishia mtu, angalia yuko katika mazingira gani. Kama yuko eneo hatari, mwache kwanza mpaka awe maeneo salama. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tupate mapumziko mafupi, kisha tutaendelea na hadithi yetu hii ndefu ambayo ina mengi ya kujifundisha. Naam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea na somo letu la kuiangalia hadithi ambayo imesheheni mambo ya sisi kujifundisha. Twasema ni kwamba usije ukasema hakuna hoja Kwa sababu aliyefanya hivi ni mtu tu na wala si nabii. Twasema ndio, ni mtu tu, si nabii, lakini hichi alichokitenda kilimfikia Mtume kupitia muumewe huyu mama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukikemea. Na utaratibu wa ilmu ya hadithi, endapo limetendwa jambo na Mtume likamfikia, ikawa yeye hakulikemea akaliridhia, hiyo inakuwa ni sunna takriria, yani sunna inayotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikiri jambo. Amekiri usiri uliofanywa na huyu mama kutoambiwa mumewe haraka haraka mpaka baadaye. Kwa hiyo mama aliwaambia jamaa zake, msimwambie Aba Talha kuhusu mwanawe mpaka pale mimi nitakapokuwa namwambia. Fajaa, na kweli akaja yule baba mume akarudi alikokwenda. Faqarrabat ilayhi ashaan, akamsogezea chakula cha wakati wa usiku pale, mlo wa usiku. Tafadhal. Faakala wa shariba, bwana akala kwa kujinafasi na akanywa kwa kujinafasi, kwa sababu tayari ashaambiwa mtoto wako amepumzika kuliko muda wote, hajawahi kupata kupumzika kama hivi. Yeye alijua kwamba hali ni nzuri leo, tunakesha siku zote, hatuna raha. Leo ndio siku ya raha na ndio siku ya kujipa raha. Thumma, kisha baada ya hapo, alipoona mume amekula, ameshiba, amekunywa, tasannaat lahu, akajifanyia fanyia usanii wa kujipendezesha. Ahsana ma kanat tasnau, akajifanya fanya hivi hivi, pendeza hapa, wanja kidogo, nini kidogo, nini kidogo. Thumma tasannaat lahu, akamfanyia usanii, manake akajipamba kwa ajili yake. Ahsana ma kanat tasnau, akajifanya vizuri zaidi kuliko alivyokuwa akifanya mara zote. Ahsana ma kanat tasnau qabla dhalika, akajiweka vizuri zaidi kuliko alivyokuwa akijiweka mara zote nyingine. Fawaqaa biha, mwanamume huyu kama wanavyosema baba wa watu, akatenda alilotenda kwa mkewe bila ya kuchelewa. Falamma an ra'at annahu qad shabi'a wa asaba minha, falamma an ra'at, alipoona huyu mwanamke, mke wa baba Talha, alipoona na nani mke huyu anani mke alichokifanya ni hicho cha kumfanyia mumewe. Falamma an ra'at, alipoona huyu mama Sulaim, annahu qad shabi'a wa asaba minha, kwamba mumewe tayari amekushashiba na tayari amekushakutana naye kimwili, akaona sasa hapa lazima jipu lipasuliwe. Qalat, akasema yule mwanamke, ya Aba Talha, ewe baba Talha, araita, hebu niambie unaonaje, lau anna qauman, lau ingekuwa watu fulani, aaru aria, wameazima kilichokiazimwa, aaru ariyatahum, wameazima kiazimwa chao, wameenda mahala wameazima kitu kwa mtu au kwa watu, ahla baitin, watu wa nyumba fulani, wametoka hapa wakienda kwa fulani pale kuazima kitu wakaazimwa. Halafu waazimaji fatalabu ariyatahum, wakataka kile kiazimwa chao. Jamani, lile jamvi mliloazima juzi tunalitaka wenyewe, ile sufuria mlioazima tunaitaka wenyewe, kile kadha kadha tunakitaka wenyewe. Anamuuliza mumewe, alahum an yamnauhum, hivi wanayo fursa kisheria hawa walioazimwa kitu kuwazuilia kitu chao hao wenyewe? Alahum, hivi wanayo haki au ruhusa an yamnauhum, kuwazuia watu wasidai kitu chao kurejeshwa? Anaulizwa mume na mkewe. Qala, akasema yule mume, la, hapana, madam walienda kwa heshima kuwazima kitu wakapewa, Wakaja wenyewe kutaka kitu chao, ni haki yao, bali ilikuwa ni ustaarabu wao wenyewe kukipeleka baada ya kukitumia. Faqalat, ndipo akasema huyu mwanamke sasa kumwambia mumewe, fahtasib ibnaka, basi ikiwa hivyo na wewe tegemea kupata thawabu kuhusu mwanao mwenyewe kachukua. Fahtasib ibnaka, basi weka mahesabu kwa Mwenyezi Mungu kwamba utapata malipo. Tegemea kulipwa na Mwenyezi Mungu kuhusu mwanao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua kiumbe chake. Qala, akasema yule bwana, akala, akasema mpokezi wa habari hii, faghadiba, bwana yule akaghadhibika. Kweli mtoto tumepewa, kweli mwenyewe Allah ni haki yake kuchukua, lakini ukawa umenifanyia mambo ya kisanii, nikaona leo tuko katika furaha kupita siku zote kuliko siku zote, kumbe kuna huzuni kama hivyo. Thumma qal, kisha akasema yule mwanamume, taraktini, umeniacha mimi mwanamke weye, hata idha talattakhtu, mpaka nilipojichafua chafua. Na furaha gani mimi kama ningejua toka mapema. Na mwanamke kimwamua asema, na mimi nilitaka usijue ili ufanye hili jambo. Taraktini, umeniacha mimi wewe mwanamke, hata idha talattakhtu, mpaka nilipojichafua, nishajiingiza katika majambo mengine. Thumma akhbartini bibni, kisha ndipo unanipa habari ya mwanangu. Ameongea haya mwanamume yule kwa mshangao na kwa kuuliza hasa. Taraktini, umeniacha mimi, hata idha talattakhtu, mpaka nilipojichafua, manake nishajiingiza katika majambo mengine mengine. Thumma akhbartini bibni, kisha ndio wanipa habari kuhusu mwanangu. Ndio lishapita. Fantalaqa hatta ata Rasulallah, ndipo huyu bwana alipokerwa akaona hata tendo gani kama hili. Fantalaqa, akaondoka yule bwana kwa hasira, hata ata Rasulallah, mpaka akamkuta Mtume Mwenyezi Mungu, akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akhbarahu bima kana, fa akhbarahu, akampa habari bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bima kana, yaliyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Mimi mtoto wangu anaumwa na hivi na hivi, tunauguza, hatulali usiku wala mchana, lakini nilitoka kidogo narudi, nikamuuliza mke wangu hali ya mtoto ikoje kutwa nzima, akanipa faraja kwamba hali ni nzuri, hivi na hivi hivi na hivi, kumbe imetokea haya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu akasema kujibu tendo lililotendwa, barakallahu fi lailatikuma, Allah namuomba atie baraka katika usiku wenu huu. Barakallahu fi lailatikuma, Allah atie baraka, aubarikie, awabarikie katika usiku wenu huu mliofanya hilo jambo. Qal, rawi anasema katika tendo hilo lililoombewa baraka, fahamalat, ndipo mama yule alishika mimba ya yule kijana ambaye tumeelezea habari zake huko nyuma, alipatikana akapelekwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu na hivi na hivi. Qala, sema rawi, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu, alikuwa katika safari pamoja naye. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata almadina, akija Madina, min safarin, kutoka safari yoyote ile, la yatruquha turuqan, haingii hagongi nyumba moja kwa moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mwongozo wake, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata almadinata, anapofika mjini Madina kutoka atokako, min safarin, kutoka safari yoyote ile, la yatruquha turuqan, hagongi moja kwa moja tu kutoka bandarini, kutoka terminal, kutoka safari moja kwa moja hodi hodi humu, hapana.
Bali kwanza mara nyingi hufikia eneo la msikitini asali, na watu wakajua hasa kwamba amerudi. Hata wale wepesi wa kutoa habari wanasema, mama mzee amerudi, tulimuona msikitini, ili kusudi mama atayarishe mazingira yaliyokuwa hadhir ya kumpokea mgeni. Lakini watu wengi wanapenda kurudi kimya kimya hivi kama vile wanavizia. Hivi kuna raha gani ikitokea umekuta shubha nyumbani pale, nyumbani kwako ukakuta shubha, jambo linalokutilia mashaka. Umetoka utokako mtu, nyumba yako ni kama pepo yako, lakini umejenga mazingira ya kurudi, unavizia vizia, unaikaribia, unaona kama mtu anatoka eneo lile, kumbe wala hatoki mwako, lakini wewe ikajengeka anatoka nyumbani mwako. Ukaanza kumnunia mkeo na familia, ukachukia, ukawa pale mkali, huna raha nafsini mwako. Hii itakusaidia nini? Toa taarifa kwamba unarudi, ili mazingira uyakute ni rafiki na kupokewa wewe ukiwa ni mkuu wa kaya ndani ya nyumba yako. Mbali hayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio mwongozo wake, na ndio maana ikaja hapo wakana, na ilikuwa kana kwamba ndiyo dasturi yake, sio imetokea mara moja tu. Tayib, fadanau min almadina fadharabaha almakhadhu fahtubisa alaiha Abu Talha. Hii sasa anaelezea tukio zima lilikuwa kama kwamba watu hawa walikuwa katika mazingira ya safari vile. Sasa fadanau min almadina, wakaukaribia mji wa Madina. Fadharabaha almakhadhu, yani hapo yule mwanamke wa Abu Talha ikamjia kuumwa uchungu. Fahtubisa alaiha, akazuiliwa pale Abu Talha abaki na mkewe kumwangalia mpaka atakapojifungua hiyo mimba yake. Wantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaendelea na safari yake. Hadithi inaeleza tukio refu, utaona kuna mwingiliano wa maelezo. Kala, amesema rawi mpokeaji, yaqulu Abu Talha, Abu Talha mwenyewe anasema, innaka lata'lamu ya Rabbi, hakika wewe Mola Jalla waala unajua. Innaka lata'lamu ya Rabbi, hakika e Mola wangu unajua, annahu, kwamba yuujibuni, mimi inanipendeza mno, an akhruja maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kharaja, kutoka mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallama kila anapotoka. Unajua kabisa mimi napenda hilo kutoka naye, sipendi kuachana naye. Yaqulu Abu Talha, Baba Talha anasema, innaka lata'lamu, hakika wewe Allah unajua, ya Rabbi, e Mola wangu wa haki, e Mola wangu mlezi, annahu yu'jibuni, kwamba inanipendeza mno mimi, an akhruja ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kharaja, anapotoka, wa adkhula ma'ahu idha dakhala, na kuingia naye sehemu fulani kila anapoingia. Unajua fika ya Rabbi kwamba hayo mimi nayapenda. Waqad ihtubistu, na leo hii nimezuiliwa hapa, sina nyendo, bima tara, kwa hili unaloliona. Unaona kabisa mke wangu mjamzito, mimi hapa nimeambiwa nisiende ili nimhudumie. Angalia ndugu yangu katika imani, na hasa mtazamaji wa Kishki TV, mema ya Uislamu. Mama huyu mjamzito na Mtume ana safari, ilikuwa miongoni mwa watakaoandamana na yeye kwenye safari ni Baba Talha, lakini anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna pa kwenda, wewe utabaki hapa kuangalia habari za mkeo. Leo tunaona wanamume wanakuwa kama wanavyosema bimazil, kando na mashaka ya wake zao, hasa wawapo wajawazito. Utaona mama anaenda kliniki na kichanga anacho yeye, na kile kabla kichanga kakibeba upande wa pili, na kingine kile cha chekechea kakiongoza yeye, Bali hata mafua yakimtoka akiwa ameshikwa na baba yake, asampeleke kwa mama yake, huyo akatoe mafua. Ndugu yangu Muislamu, na hasa unaiangalia Kishki TV, huo sio Uislamu. Ni jambo la kuhurumiana, ni jambo la kushirikiana, ni jambo la kusaidiana. Mpeleke ndani mama yake akamtoe kamasi. Pua ya mtoto iko hapa, kamasi zimetoka akiwa hapa, kulikoni mpaka apelekwe kwa mama yake? Wewe unashindwa hata kumsaidia hilo. Angalia Abu Talha ameshindwa kushiriki safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu abaki pale amhudumie mkewe. Kwa sababu nini? Mkewe mjamzito, aweze kutoa huduma kwa mkewe mpaka hapo atakapojifungua. Na ndio maana anasema kabisa, waqad ihtubistu bima tara, mimi nimezuiliwa hapa kwa kile wewe unachokiona, yani kumhudumia mke wangu ni mjamzito. Taqulu Ummu Sulaim, Mama Sulaim anasema, ya Aba Talha, e Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, hivi sasa wala sisikii kile nilichokuwa nasikia, wala sihisi kuumwa uchungu. Intaliq, wewe nenda tu ukaungane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ishara tu ya kuonesha hayuko vizuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, wewe utabaki na mkeo ili uangalie maendeleo ya haki. Hii ndiyo dini. Huwezi ukatoka fi sabilillah ukiwa umetelekeza nyumbani majukumu. Watu wanathubutu kutoka kwa ajili ya sabilillah wakiwaacha familia zao, hawajui watakula nini, hawajui watafanya nini. Wakiuliza mbona hivi, wanaambiwa hata Ibrahim aliwaambia kaeni, Allah yuko pamoja nanyi. Hayako hivyo ndugu yangu. Ibrahim aliowaachia alimkabidhi Allah kwa wahyi. Rabb inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in. Si wewe na mimi unataka kutoka fi sabilillahi, okay, lakini yaweke vizuri mazingira ya familia yako, ujue wanakula nini, watavaa nini, ikitokea dharura ya kibinadamu ya kawaida wataikabili kwa namna gani. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kufikia hapa tunasitisha au tunafunga kipindi chetu cha leo na kukaribisha tena katika darasa yetu hii ya Riyadh Salihin na kukamilisha baadhi yaliyosalia kwenye hadithi hii ambayo tulisema awali ina mengi ya kujifunza. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.